Nchi vipi?
Kama kawaida.
Shwari?
Freshi.
Mapema kama una raha hivi.
Sisi wesiwe wageni wenyeji leo.
Wenyeji.
Sisi leo ni wenyeji.
Kwa mna raha zaidi.
Tumekuja kuwapokea wageni wetu.
Kuja kuwapokea. Na uhakika watakuja wageni?
Watakuja, kwa nini wasije?
Hawajasema kama wanakuja.
Hawajasema,
Pokeaje mgeni ambaye hajakupa taarifa ya ujio wake?
lakini pia hajasema kama haji.
Hajasema pia kama haji.
Yani leo Simba asipokuja tunakabidhiwa kombe, akija tunakabidhiwa kombe.
Ah, yani vyote ni faida kwenu.
Yani vyovyote, kwa sababu bodi ya ligi jana si wamesema kombe leo lipo uwanjani.
Hamna wasiwasi. Kwa hamna wasiwasi.
Wakisusa si tunakula.
Nyie mnataka nini?
Sisi leo nataka kuwa mabingwa mara 4 mfululizo.
Kwenye mechi mnataka nini?
Leo sisi leo
Waje wasije ili mchukue ubingwa kilaini.
tunataka waje. Hata kocha wetu jana alisema ili ubingwa unoge inabidi umfunge mtani wako. Alafu mechi ya leo inanoga kwa sababu ukimfunga mtani pale pale unakabidhiwa kombe. Alafu pale pale
Mbele ya macho yao.
yani mbele ya macho yao kombe ili hapa.
Kombe hili hapa.
Ila sisi tunaomba watani msisuse. Unajua kipindi Yanga anapigania huu mpira wa Tanzania.
Pigania kivipi yani?
Wanaupigania Yanga, tunaupigania huu mpira wa Tanzania, alafu Simba wanaleta utoto.
Mlipigania kivipi yani?
Wao umeona maslahi ya mpira yaliyopatikana baada ya kuchachafya kidogo.
Nini kimebadilika? Hebu niambie. Wewe niambie, wewe ambaye unajua kabisa maslahi yalikuwa yanapiganiwa. Nini kimebadilika?
Kanuni zilikuwa zinaanza kuvunjwa vunjwa.
Kanuni gani?
Sasa hivi sasa msimamo wa viongozi wa Yanga, mashabiki na wanachama umelileta soka kuwa katika dira yake, ila mtani sasa anataka kuanza kuvuruga vuruga taratibu.
Kanuni ipi ambayo unajua ilivunjwa sasa imeanza kutekelezwa?
Kanuni ambayo ilivunjwa ni ile kanuni ambayo waliitumia wao kwamba hawakuja kufanya mazoezi na hawataki kucheza dabi. Lakini jana pia tumeona hawakuja kufanya mazoezi na leo inabidi waje.
Ni hawakuja, kule walikuja wakazuiwa, leo hawajaja, jana hawakuja.
Ni hawakuja? Mimi naomba waje. Kwa sababu wao wamesema hatuwezi kukabidhiwa ubingwa mpaka tumkabe Mpanzu. Waje naye hapa leo. Hatuwezi kukabidhiwa Mpanzu.
Mnamuweza kweli nyie Kibisawala? Mnamweka upande gani? Hebu niambie beki gani?
Huyo Mwenda alivyowaka kule sasa hivi anafunga na yani Mwenda anafunga, anapiga cross, anaachia.
Israel Mwenda akamkabe Kibisawala. Yaani hapo unazungumzia kupiga cross na kufunga, kumkaba Mpanzu.
Mpanzu daraja lake tushalijua. Mpanzu daraja lake na Ken Gold.
Kwa nini unasema hivyo?
Ili daraja la Yanga ni lingine.
Anacheza finali ya Confederation Cup Afrika.
Mimi nawapa kodi wana Simba. Kama wanataka leo wapate sare, wakatafute funguo ya hizi kodi 5. Kodi ya kwanza ni Djigui Diarra, wakatafute funguo yake. Huyu ni sweeper keeper, golikipa wa kimataifa, ana uwezo mzuri kwenye miguu na kwenye mikono.
Kwamba wamwezi. Hao wana Pin-Pin Camara.
Ibrahim Bacca kodi ya pili, kama wanaweza kutatua au kutegua mtego huo kutafuta funguo za Ibrahim Bacca, waingie waitafute.
Wao wana braza yake Hamza.
Wao na blaza yake Hamza, alafu mimi nina Pacome Zouzoua dribbler. Huyu Ujue Pacome anateleza kama kambale.
Wao wana Elie Mpanzu. Hivi
Alafu ndo amewaka kwenye hizi mechi mbili za mwisho. So wenyewe ushajua tayari nini kinaenda kutokea.
Huo ndo hatari wenu.
Alafu yule Pacome, yule bwana mdogo Mudathiri haya, alafu yule bwana mkubwa Mzize, most wanted player anatakiwa huko Uarabuni.
Kwa hapo wewe ukiangalia hapo unaona kama magoli mangapi hapo?
Leo mechi ya leo kwa vile mtani ili asije akafanya vurugu yoyote Benjamin Mkapa, sisi tutampiga mawili tu.
Mawili anamtosha.
Maana yakizidi hapo viti vile vimewekwa vipya vile. Asije akavunja, si unamjua lakini?
Namjua.
Basi leo sisi tutapata mawili tu.
Unajua Simba hawana cha kupoteza, na ukija leo ni kushambulia tu, kushambulia tu, kushambulia tu.
Kitu cha kwanza nitakachoshukuru kikifanyika, kwanza waje.
Wafike tu kwanza.
Waje kwanza.
Alafu mengine ndakati 90.
Tumechoka. Hizi mbwembwe hizi za siji na kuja tumezichoka.
Lakini nyie si ndio mlianzisha hizo na sasa.
Hizi wao bwana, saa 8 usiku kama unakumbuka barua ya saa 8 usiku alianza kuitwa nani?
Waliona hawakutendewa haki wao.
Waliona Lakini baadaye bodi ya ligi ikakaa ikapanga tarehe 15. Bodi ya ligi hiyo hiyo ikapanga tarehe 25, si ndio?
Na nyie mkasema hamji.
Basi leo tuje tumalize.
Basi tuwasubiri
Wao si wanataka ushindi?
Tuwasubiri.
Sisi tunawaambia waje watafute ushindi mbele ya Yanga.
Tuwasubiri.
Yanga ambayo imechukua ubingwa mara 3 mfululizo, imempiga mtani mara 4 mfululizo, na leo inakuwa ya 5 mfululizo. Na tukimpiga mtani mara ya 5 mfululizo, hii isiitwe tena dabi. Dabi gani mtu unapiga mara 5 mfululizo?
Tusubiri dakika 90.
Ngoja tuone.